Kadi nyekundu ni sawa kwa sababu kile kifaa ndo kinasema, kile kifaa ndo kinaenda kinaangalia, kinaona kwamba ni sahihi. Bahati nzuri mnapewa marudio na nyinyi mnaona uwanjani. Sasa unakataa kitu gani? Kuna mashabiki ambao ni mandazi, washabiki ambao sio watu wa mpira, ndio wana tabia ya kulalamika vitu ambavyo havipo. Dunia leo iko wazi. Ukimpiga mtu kiwiko utaonekana, ukimkwatua mtu kwa nyuma utaonekana. Sasa wewe unataka kile kifaa kifanyeje? Mbona kimekataa magoli ya kina Peter Shalulile? Magoli mawili kimekataa.
Huyu ni mchungaji wa Simba. Leo kelele nyingi zimesikika kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakiendelea kuilalamikia FVS, yani video support, mara baada ya kuamua leo kwa mara nyingine na Simba kupata kadi nyekundu katika mchezo wa tatu mfululizo katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao Simba amepata ushindi bao 2-1, lakini video support imekuwa teknolojia ambayo Simba hawataki kuisikia. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri kabisa?
Uko vizuri kabisa.
Mchungaji, vipi kuhusu mfululizo wa kadi nyekundu kwa wekundu wa Msimbazi?
Kadi nyekundu ni sawa kwa sababu kile kifaa ndo kinasema, kile kifaa ndo kinaenda kinaangalia, kinaona kwamba ni sahihi. Bahati nzuri mnapewa marudio na nyinyi mnaona uwanjani. Sasa unakataa kitu gani? Kuna mashabiki ambao ni mandazi, washabiki ambao sio watu wa mpira, ndio wana tabia ya kulalamika vitu ambavyo havipo. Dunia leo iko wazi. Ukimpiga mtu kiwiko utaonekana, ukimkwatua mtu kwa nyuma utaonekana. Sasa wewe unataka kile kifaa kifanyeje? Mbona kimekataa magoli ya kina Peter Shalulile? Magoli mawili kimekataa. Kwa hiyo ni vitu vya kwenye mpira, ni vitu ambavyo viko wazi. Sisi ni kuwa makini. Tujizatiti kuwa makini na nidhamu kwenye mpira. Sio swala la kile kifaa. Tuwe makini na kile kifaa. Tucheze kwa nidhamu tukijua kwamba tunaonekana, ndio swala la kusisitiza, si kukandia kile kifaa. Kile kifaa ndio kimetupa hata penalty sisi. Kimekuja kuangalia kaonekana kwamba ni penalty. Sasa unaikataa vipi? Kwa hiyo ukuta watu wanaikataa kile kifaa na kuona sio watu wa mpira. Watakataa kivipi wakati kitu kinaonekana hadharani? Basi hata ile penalty basi tuseme kwamba kimesema uongo. Tukubaliane na teknolojia iliyokuja. Ukifanya makosa itakuadhibu, ukifanya vizuri itakufavor. Umeelewa? Lakini si kukibeza kusema eti akiona kazi ninayofanya. Leo nimefurahi mpaka ligi ilipofikia hapa hakuna malalamiko. Maana yake nini? Tumegrow, tumepiga hatua. Sasa kuna watu hawapendi mpira, wanapenda mahaba, wana mahaba na timu zao ila hawapendi mpira. Kuna shabiki lakini ni mtu wa timu fulani lakini ni mtu wa mpira. Alafu kuna shabiki wa timu fulani lakini ni shabiki mfia timu. Alafu kuna shabiki wa timu fulani ni shabiki wa mkumbo. Sasa wa mkumbo ndo shida.
Mkumbo hawa ndo tatizo.
Ndo tatizo. Ukweli anaukataa. Mfia timu nyeupe ni nyeusi. Sasa ya nini hiyo sasa? Sisi watu wa mpira tunakubali chochote kilichotokea kwa sababu kile kifaa ndo kimeonyesha. Na hapo nyuma palikuwa na malalamiko kwamba marefari wanatoa maamuzi ambayo sio sahihi. Leo kimekuja kitu cha kuleta msaada, watu wanalalamika. Sasa mnataka nini tena? Binadamu hana wema. Hata leo ukimleta malaika watamkataa. Mungu mwenyewe akishuka leo atakwambia sio Mungu huyu. Kwa hiyo sisi hatuna wema na tujulikane tunataka nini. Umeelewa? Mimi niwapongeze bodi ya ligi, niwapongeze TFF kutuletea kitu ambacho kitakuwa tutatoa maamuzi mazuri.
Kwa upande wako, hii kadi nyekundu kwa Simba inatafsiri nini kwenye michezo ijayo?
Ni utovu wa nidhamu ambao unatakiwa sasa viongozi nani, benchi la ufundi wajue kwamba wachezaji wanacheza timu kubwa, Simba Sports Club. Timu ndogo zinajifunza kwa kupitia Simba. Umeelewa? Tuonyeshe nidhamu nzuri ili haya yasijirudie tena. Mlisoma? Haya yasijirudie tena. Na ili yasijirudie, ndio hayo unayoyaona kadi tatu, mechi tatu, ni picha mbaya katika mpira, ni aibu. Umeona? Kwa hiyo mimi naona viongozi wajue tumekosea. Umeona bana? Wajue nani, wachezaji wajijue kwamba wanakosea wanachofanya, wawe makini ili kadi nyekundu zisitokee tena. Yeah.
Mchungaji, tukiachana na tukio hilo la kadi nyekundu, matukio mengine umeyatazamaje katika dakika zote 90? Kushindi wa goli 2-1 Simba alistahili mbele ya Singida Black Stars?
Alistahili, na sisi hatukuwa makini. Mpanzu alipata nafasi ya kuanza kufunga akashindwa. Chama alipenyezwa mpira lakini mguu akupeleka, kipa akauai. Kwa Kwa hiyo sisi tulikuwa tulistahili kushinda hii mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa ni ngumu na bahati mbaya hata mwaka jana Singida tuliwafunga kwao. Umeona? Kwa hiyo leo hii tumepata ushindi si kitu kigeni. Ugeni ni kwamba tumepata point 9 kanda ya Ziwa. Ni dalili njema za Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Yeah.
Hizi ni dalili za ubingwa.
Yeah, dalili njema za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Nimeona matumizi ya aina tofauti kwa upande wa kocha na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi, hasa kwa Nathaniel Chilambo. Nimemuona akiwa na unyumbulifu katika eneo la kati, nimemuona pia akitumika katika eneo la beki wa kulia. Hii inaleta tafsiri gani kwenu nyie mashabiki?
Ndio wale walikuwa wanauliza, je, Chilambo alikuwa anatokea benchi? Watu wanakuambia ndio. Sasa ndio leo anaonekana kama anacheza kiungo, lakini beki. Ni beki ambaye anacheza kama kiungo. Kwa hiyo ni aina ambayo mwalimu alikuwa anataka wachezaji wa design ile. Kwa design ile atacheza sana ndani ya Simba. Ni beki ambaye anaonekana na vitu viwili. Ni aina kiungo lakini ni beki. Ni mabeki wa kisasa. Ni mabeki wa dunia leo ndio wanatakiwa wacheze vile. Kwa hiyo sisi tumefurahi wana Simba kutupatia mchezaji kama Chilambo ambaye anatupa kitu kikubwa zaidi. Na inamsaidia mwalimu katika majukumu yake. Kinachotuumiza kwamba leo Mrigo kapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo sasa muda una mechi inayofuata mwalimu sana anapata kazi kwenda kumtrain mchezaji mwingine ambaye anaweza akarecover eneo lile. Kwa hiyo tuna safari. Sio jambo zuri, tunampa wakati mgumu sana mwalimu. Yaani anajua nimepata mchezaji huyu atanisaidia, leo anapata kadi nyekundu. Lakini imekuwa vizuri, tukipata kadi nyekundu na timu inashinda, kama mwendelezo ndio huo basi uendelee.
Yaani kama mnapata kadi nyekundu na mnashinda basi iwe hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Ah, mchungaji.
Apewe ngoma, kagoma. Kesho kutwa tena waangalie wampe mtu mwingine anayemuona. Simba izidi kupata ushindi. Kama ushindi umejificha kwa kadi nyekundu, basi ngoma na iendelee.
Mashabiki wa Yanga wanakuambia bado Libasse, bado kadi nyekundu kwa Mpanzu, wao ndio wanawataka sana.
Bila kujua mechi inayokuja. Ikishaisha ile nyingine, aliyepewa kadi nyekundu mwanzoni anaanza kucheza.
Ikiisha mechi ijayo.
Kwa hiyo unakuwa ni mzunguko. Ule mzunguko ndio unakuwa ni mzunguko. Wote watafikia tu watakuwa vizuri, watarudi katika game. Lakini mwalimu ajaribu sana kuambia wachezaji wacheze kwa nidhamu ili tusiende kupewa kadi nyekundu tena.
Mchungaji, vipi kuhusu kamati ya masaa 72 na hukumu ambayo imeitoa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, faini ya milioni 5 katika mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi ambayo mlipata ushindi pale CCM Kirumba, ila utovu wa nidhamu kwa upande wa mashabiki kurusha chupa uwanjani kuelekea kwa waamuzi imeigharimu Simba leo kwa hasara ya shilingi milioni 5.
Na kwa nini? Na kwa kila siku inakuwa Simba tu. Ndio maana Yanga wao harushi.
Hawarushi, ndo maana hakuna hukumu ambayo imeenda kwa upande wao.
Hilo tutalifuatilia. Tutalifuatilia tujue ni kwa nini. Kila siku Simba tu, kila siku Simba tu. Faini zimekuwa zinailalia Simba tu. Kila siku Simba, faini Simba, faini Simba. Yanga tu ndio kipewa faini. Hilo tutalifuatilia, tutajua kupata jibu.
Yaani nyinyi mnahisi na Yanga na wenyewe wanashiriki kwenye matukio
Wanafanya hayo mambo na watu wengine wanaorusha si watu wa Simba. Yaani kuna watu wengine wanavaa jezi za Simba, wanaenda wanafanya vile vitendo ile ni Simba inaonekana ndio wanafanya ile mambo. Yaani wanavaa jezi za Simba wanaenda kufanya ile matukio. Alafu mwisho wa siku wanaonekana Simba ndio wamefanya hayo mambo. Yeah.
kwa hiyo ukubaliani na hilo.
Sio sawa.
Lakini faini inaenda kwa klabu. Hii ina tafsiri gani?
Ile kitu kuna watu wanavalishwa jezi ili sio tukomoe. Na kweli tabia hii imeendelea sana na sasa hivi imekuwa ni too much. Kwa hiyo tunaomba hawa watu tutakao sasa hivi tunaangalia. Ukisimama na mwenzako kuna anarusha chupa, huyo unamkabidhisha kwa polisi. Ukimwona mtu anarusha chupa, yani inakuwa ni kama kampeni. Ukiona mtu aliyeko pembeni anarusha chupa, unamkabidhisha kwa polisi, polisi wanachukua sheria.
Iwe kampeni kwa upande wa Simba.
Kwamba ukiona mtu anarusha chupa, ujue ukatumwa, sio mtu mwana Simba, amekuja kwa ajili ya kuiharibia Simba Sports Club. Yeah.
Mchungaji, tumalize. Young Africans bado hajacheza mchezo wake na wao wanajinasibu ya kwamba pasina sisi kucheza Simba ndo ataongoza ligi, ila sisi tukicheza mechi yetu tukawa sawa na Simba, basi Simba tunamtupilia mbali.
Jumatatu wanarudi.
Kileleni. Mbona kirahisi sana mchungaji?
Sio kirahisi, anacheza KMC.
Yaani kucheza Yanga KMC ndo ana uhakika wa ushindi.
Yanga KMC hujamjua nini Yanga? Yanga KMC akicheza amepata goli nyingi sana, chache 5.
Yanga huyo.
5 4. Na juzi ile nani ndio imemharibia. Angepata zaidi hapa. Kuna kifaa Yanga wamekifunga pale KMC. Ndio hicho mimi kadili nacho mimi.
Mchungaji unanishangaza.
Hujui mambo. Na unashangaza.
Kifaa kipi?
Kuna kifaa kiko mle wamekifunga mlangoni, mimi najua. Na nitakifanyia kazi mimi mwenyewe, mimi kama mimi.
Mlangoni? Yaani kuna kifaa Yanga wamekifunga mlangoni?
Mazito hawezi kuyajua, aache tu.
Hicho kifaa kina usikaji ni cha
Ndio maana nakwambia Yanga anarudi tena magoli mengi Jumatatu.
Teknolojia ama ni vipi?
Watajua wenyewe kuna kitu wamekiweka na nitakifanyia kazi mimi.
Pale KMC?
Yeah.
Kitu gani hicho mchungaji pengine?
Nitakifanyia kazi mimi kama mimi.
Pengine ungewashtua na wana Simba wengine.
Ah, wewe hawezi kujua. Wewe unaona toka kipindi cha Okelo Yanga anapata goli 3 4 3 4 3 4. Ndio maana walivyoenda Uhuru, walivyochungulia wamerudi tena KMC. Ndio maana naambia viongozi wa Simba na wao, Simba irudi KMC. Pale pazito.
Simba irudi
KMC pale Uhuru pazito. Kama waamini maneno yangu utakuja kuniambia.
Mchungaji, wewe unaona nini?
Mimi najua. Pale pazito Uhuru, Simba arudi KMC.
Nini ambacho unakiona?
Najua mimi mwenyewe. Yanga anatoa mguu naona anatoa mguu. Anacheza na anacheza. Tupisha hivi hivi, hivi hivi anapanda anashuka, hivi hivi anapanda. Ila tukienda Uhuru, Yanga atatuacha gepo ambalo hatutaamini.
Kwa nini unakuwa na fikra hizo?
Ni kodi hiyo, ndio maana Yanga kanyamaza kimya ili mkaibike kule.
Unataka kuniambia mchezo wa Simba pale uwanja wa Uhuru utakuwa ni dhahma?
Nakwambia hivi, Simba asije kakubali kucheza uwanja wa Uhuru. Mapema sana akubali mechi ikichezewe KMC, asiende pale.
Kwa hiyo Simba wafuate Yanga.
Pale pale tulivyokuwa mwaka jana wote. Unajua kwa nini mwaka jana tumetoka nani? Meja Isamuhyo. Wote alafu tukaja pale. Tukawa ngadu tungadu. Wanatoa tunaingiza. Tukapishana pointi. Sasa ukikubali Yanga kumasha mbali umekwenda na maji. Sisi tu wote pale pale.
Kwa Yanga afuatwe.
Kile kifaa tunachotumia sisi tutumie hicho hicho. Oh. Na ndio maana wamenyamaza kimya ili tukaibike. Chonde chonde viongozi wa Simba. Tusikubali kuchezea Uhuru, turudi KMC na sisi. Sasa kama wanisikilize mawazo yangu, waende.
Kaja ya mapya.
Nakueleza?
Na jambo jipya.
Kama wanisikilizi, waende Uhuru. Uhuru hapafai, hapafai, hapafai.
Viongozi wa Simba.
Yanga alipofungwa 2-1, alipofungwa pale usiku ule ule akamwambia narudi KMC. Sisi tumefungwa tujastuka.
Mchungaji, unawaamsha viongozi.
Viongozi warudi KMC, full stop. Wasikubali kucheza Uhuru. Uhuru tena kupoteza. Kama tukipoteza na kupata sare. Hiyo ndio nawaambia viongozi. Wafanye wanavyofanya, turudi KMC. Yanga akitoka tupo, tuchezee mle mle. Basi.
Wamekusikia mchungaji.
Ya, unaona habari ndio hiyo.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.